Maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watoto ni wakati wa mtoto ananyonya, na inakadiriwa kuwa ni kuanzia asilimia 5 mpaka 20. Kwa hiyo tukichukulia kwa ujumla, kukiwa hakuna mkakati wowote wa kuzuia maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, huyu mtoto ana asilimia 20 mpaka 45 ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Umezungumzia mama akiwa katika hali ya uchungu. Hii inatokeaje mpaka anaweza kawa amelindwa kutoka huku ujauzito, lakini wakati wa uchungu akapata, kwanza kutoka ujauzito kwenye hali ya uchungu, japo amejilinda kwenye hali ya uchungu, inawezekana mama akapata akamwambukiza mtoto, lakini pia inawezekanaje sasa kwenye hali ya uchungu mama amwambukize mtoto?
Labda tuanzie kuanzia mwanzo ili tuende vizuri. Mama yoyote anapokuwa mjamzito, mara ya kwanza kabisa anapoenda kliniki, kitu ambacho cha kwanza kinachofanyika ni yule mama anafanyiwa vipimo vya kupima virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa ya zinaa. Yule mama atakapogundulika kwamba sasa huyu ni ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tayari yule anachukuliwa na anaanzishiwa zile tunaita huduma za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna kitu tunaita discordant couple. Unaweza ukakuta mama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini baba hana. Hizo unakuta wameshaelewana, mama alishapima na baba ameshapima, inawezekana alimuoa yule mke wake alikuwa ni maambukizi aliyopata tangu ana mtoto, tangu anazaliwa. Kwa hiyo unakuta yule mama hana kosa. Kwa hiyo unakuta hawa hawatupi shida sana. Shida ni wale wa mama ambao unakuta amepata maambukizi labda akiwa mkubwa. Kwa anapokuwa mjamzito, anapokuja kupima anaambiwa, na tunawashauri sana mlete na mwenza wako, lakini wengi wanakuja wachache. Mtoto yoyote ambaye anazaliwa na mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, anapozaliwa tu hapo hapo mara nyingi hauwezi ukapata zile sign au symptoms ambazo zitatuonyesha kwamba huyu tayari amepata maambukizi. Kwa hiyo watoto wote huwa tuna term like tunawaita exposed babies. Kwa hiyo watoto wote huwa wanapewa dawa, kuna dawa wanapewa anapozaliwa tu, na ile dawa inatakiwa ipewe ndani ya kuanzia anapozaliwa mpaka masaa 6. Yaani ile dawa inatakiwa iwe imeshapewa. Na ile dawa inapewa mpaka anapofikisha umri wa wiki 6 au umri wa mwezi mmoja na wiki 2, anapewa hiyo dawa ya kuzuia maambukizi inaitwa Nevirapine. Na kama ni mtoto ambaye amezaliwa na mama mwenye yule ambaye tunasema sasa high risk, ambaye alikuja kujifungua, hajawahi kwenda clinic, hatujui wingi wake wa virusi, tumemgundua pale wakati wa kujifungua kwamba ndo ana maambukizi, yule tunamuita high risk baby. Kwa yule pale tunampa dawa kabisa full dose ambayo yenyewe anakunywa naye kwa wiki 6, ambayo ni Yes, ambaye ni vidonge vitatu, yani ni dawa aina tatu ambapo anakunywa kwa wiki 6.
Mtoto huyo?
Alafu baada ya hizo wiki 6 anapewa dawa nyingine moja ambayo zile ambazo anapewa na hao watoto wengine anapewa kwa wiki 6. Kwa hiyo kwa wiki 6 nyingine. Kwa hiyo huyu mtoto yeye anakunywa kwa miezi 3. Wiki 12 jumla. Lakini yule mwingine anakunywa wiki 6 peke yake. Yule ambaye mama yake alikuwa anakuja clinic, alikuwa anakunywa dawa, virusi vyake vya ukimwi viko chini, yeye yule mtoto anapewa dawa kwa wiki 6. Alafu baada ya wiki 6 kuna dawa tunaita Septrin ambayo anapewa kwa ajili ya kuzuia magonjwa nyemelezi haya mengine, ambapo hiyo dawa ataipewa mpaka pale ambapo tutakuja kufanya tena vipimo akiwa na mwaka mmoja na miezi 18 kwamba huyu hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na baada ya hapo anatolewa kwenye hiyo clinic, kwa sababu wanapozaliwa hivyo wanaendelea kuja kliniki kila mwezi, anakuja kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, na anachukua hizo Septrin. Tunawashauri wamama wote wanyonyeshe miezi 6 bila kumpa hata maji. Miezi 6 bila kumpa hata maji. Lakini baada ya miezi 6 unamchanganyia vyakula vingine. Alafu unaendelea kumnyonyesha mpaka umri wa mwaka mmoja. Basi.
Unaacha. Hiyo unazungumzia kwa yule ambaye ataonekana ana virusi.
Yule, Huyo nazungumzia ambaye Bado hatuja confirm, yani bado yupo kwenye.
Aha.
Ehe.
Kwa hiyo mtoto kwa kawaida ni mwaka mmoja.
Kwa kawaida. Kwa kawaida ni miaka 2.
Okay, sawa.
Kwa kawaida ni miaka 2. Lakini yule ambaye yuko amezaliwa na mama ambaye ana maambukizi, ambaye nimesema mwanzoni tunamuita exposed baby. Huyo atanyonya miezi 6 bila kumpa hata maji. Alafu baada ya miezi 6 unamuongezea vyakula vingine, lakini utaendelea kumnyonyesha mpaka mwaka mmoja.
Okay.
Lakini hapo huwa kuna angalizo. Kwa sababu anapoendelea kunyonya bado yuko kwenye risk. Kumbukeni niliwaambia mwanzoni kwamba maambukizi yanatokea wakati wa ujauzito, wakati wa uchungu na kujifungua, na wakati wa kunyonyesha. Kwa huyu mtoto hata kama wakati wa ujauzito hakupata, wakati wa kujifungua hakupata, kwa bado yuko kwenye riski wa kunyonyesha.
Wakati wa kunyonya.
Kwa hapa waga kuna angalizo kwamba wakati mama tunawafundisha wanapokuja kliniki, wakati unanyonyesha yale maziwa pia yanaweza yakamsababisha akapata maambukizi, na maana yana virusi. Kwa hiyo unapomwona mtoto ana vidonda mdomoni, unapoona titi lako lina sijui jipu limechanika, limepata crackles, sijui nisemeje kwa Kiswahili, yani umepata labda vidonda kwenye titi, inatokeaga pia. Au mtoto sijui amekung'ata, ukaona kabisa kuna yani kutakuwa na ile ngozi imeachika pale, kwa hiyo kutakuwa na contact. Unatakiwa umwachishe kumnyonyesha mara pale unapogundua namna hiyo. Lakini kwa upande wa mtoto ambaye tayari yeye ameshapata maambukizi na ameshaanza dawa kabisa, labda tuseme tumemgundua akiwa na miezi 6 au miezi 9, huyo anashauriwa tayari kwa sababu ana maambukizi ananyonyesha mpaka miaka 2. Ehe, yeah, ndio.
Sawa.
Kwa maana hiyo kwamba mama ana maambukizi, mtoto tayari ana maambukizi, anaruhusiwa kunyonyesha.
Ananyonyesha mpaka miaka 2.
Na vipi sasa katika hali ya tunatambua kwamba kuna aina tofauti tofauti za virusi vya ukimwi.
Ndiyo.
Na vipi mtoto akiwa na tofauti na mama yake?
Kwanza sisi kwa upande wa Tanzania sisi tuna type moja tu ambayo ni HIV type 1. Kuna HIV type 1 na 2, lakini kwa upande wetu sisi tuna type 1 mpaka sasa. Kuna mpaka mara ya mwisho data ambazo zipo kwenye miongozo hajawahi kupatikana mtu wa type 2.
Okay.
Ndiyo.
Na vipi sasa baada ya kumnyonyesha miezi 6 akaanza kumpa chakula, au yule ambaye ananyonyesha miaka 2, lishe yao inakuwa vipi? Kwa sababu kama ni mtoto tayari ana virusi vya ukimwi, kuna lishe ambazo mzazi au mtu mzima ambaye ana virusi vya ukimwi anaambiwa azingatie lishe gani. Vipi kwa huyu mtoto ambaye anaishi kwenye maambukizi hayo?
Tunawashauri watumie tunaita mlo kamili. Ndio. Mlo kamili kama watoto wengine wanavyotakiwa kupata mlo kamili. Lakini kwa upande huyu wa mwaka mmoja, samahani nilikuwa nimesahau hicho kitu, wa aliyezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambaye chini ya miezi 6. Kuna research au niseme nini? Ni research.
Utafiti.
Utafiti ulifanyika. Ikaonekana wale watoto ambao walikuwa wanachanganyiwa vyakula walipata maambukizi.